Vipi? I hope uko poa kabisa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wakiwa wanaendelea na mfungo wa Ramadhani na sisi pia Wakristo tukiwa tunaendelea kumalizia Kwaresma. Na karibu kwenye kipindi chako cha The Trending ambayo inakuletea zile stories zote zilizo happen katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya usisahau kutembelea YouTube channel yetu kama Dsj TV. Fika pale ka subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata zile notification zote. Sasa usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment. Pia unaweza ukatembelea katika mtandao wetu wa Instagram kama dsj_media. Ukatufollow pale, pia utakuwa unaona kila kitu ambacho kinaendelea hapa ndani ya Dsj TV. Na mimi ni host wako Felista Loshi.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.
Kama nilivyokujuza hapo nyuma, The Trending ni kipindi ambacho kinakuletea zile stories zote ambazo zimehappen katika mitandao ya kijamii, na leo nimekuandalia story inayomhusisha rapper Wakazi. Kupitia peji yake ya Instagram tumeona kuwa ametujuza ujio wa albamu yake mpya inayoenda kwa jina la Beberu, ambayo itakuwa ni albamu ya tatu. Albamu ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina la Kisimani, ambapo ameachia mwaka 2018 ikiwa na jumla ya ngoma 18. Na albamu ya pili ilikuwa inaenda kwa jina la Live at Sauti za Busara, ambayo ilikuwa na jumla ya ngoma 14. Na pia hapo katikati Wakazi mwaka 2014 waliachia EP inaenda kwa jina la Abacus ambayo ilikuwa na jumla ya ngoma 4. Sasa tuendelee kusubiri ujio wa albamu mpya ya Wakazi inaenda kwa jina la Beberu, itakuwa na mangoma makali kama hizo za nyuma zilizopita. Usiendelee kukaa mbali, kaa hapa Dsj TV, The Trending inakuletea zile info zote, utaendelea kuziona kinachoendelea. Na story nyingine iliyo happen kwenye The Trending leo ni story inayomhusisha mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ametajwa kwenye jarida la Africa Fact Zone kuonekana kuwa ni msanii kutokea barani Afrika mwenye tuzo nyingi za MTV EMA, ambayo ameshinda tuzo mbili mwaka 2014 na mwaka 2018. Ukiachana na hapo, Diamond ameungana na mastaa wengine kutokea pande za Nigeria akiwemo Wizkid, Davido pamoja na D'Banj, ambao na wao wana tuzo mbili mbili kama Diamond Platnumz alivyoshinda. Hii inamfanya Diamond kuwa msanii pekee tokea Afrika Mashariki kushinda tuzo hizi mara mbili, na hii tumeona kuwa ndio tuzo ambazo zimempandisha sana barani Afrika. Usiendelee kukaa mbali, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Dsj TV kwa ajili ya kuendelea kupata zile info zote ambazo zina happen kwenye mitandao ya kijamii. Tukiendelea na story nyingine, tunaondoka mpaka nje ya mipaka ya Bongo kutokea nchini Nigeria kwa msanii wa Afrobeat Davido. Ameonekana katika cover ya jarida kubwa kutokea nchini Uingereza. Kupitia toleo hili jipya la jarida hilo limetangaza maisha ya Davido kwa undani, jinsi alivyofanikiwa na namna ambavyo ameweza kusapoti vipaji vingine nchini humo pasipo kuingiza biashara ndani yake. Tukinukuu, Davido alikuwa amesema katika cover hiyo, lebo yangu sio biashara, natoa fursa kwa sababu kuna watu wengi wana vipaji nchini Nigeria. Amesema hiyo na Davido, na pia akuishia hapo. Mbali na hilo, amezungumza juu ya kuendelea kupanua ushawishi wa kimataifa katika mziki wa Afrobeat tokea nchini Nigeria. Na sisi pia tuendelee kuwa na matumaini siku moja atokee msanii wetu hapa Tanzania aweze kukava katika jarida hili kubwa la Wave. Na ndio nilikuwa nimekuandalia kwenye The Trend siku ya leo, na kushukuru sana wewe ule take time yako kuiangalia The Trending. Sasa cha kufanya, endelea kusubscribe pale YouTube kama Dsj TV, na pia usisahau kutembelea mtandao wetu wa Instagram kama dsj_media. Mimi jina langu ni Felista Loshi, pia unaweza ukanicheki katika mtandao wangu wa Instagram kama felista_loshi. See you next time, bye bye.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.